Ya basi nikukaribisha sambamba zaidi katika picha yako bomba kabisa, My Father is Hero. Hatimaye sasa ni sehemu ya 5 bila shaka, ikiwa sambamba kabisa na DJ Shizzol the Principal from Time Ronaldo Ima the Boy, nikiwa na nguruma sambamba kabisa kutokea ndani ya mitambo the Next Level burudani. Bila shaka yote ile, basi kigongo kinazidi kuwasha moto bila shaka. Ni matukio ambayo tayari yako ndani ya kigongo hichi na mengine ambayo tayari umeshakwisha kuyashuhudia. Twende sambamba kuyajua mengi zaidi kama jinsi ambavyo unavyoweza kutazama. Bado shughuli ni pevu mno, tena bado ni mapema sana. Sema hichi kigongo mzee kinaamsha mwanzo mwisho, hakipoi. Unadhani itakuwaje? Twende sambamba kupokea utamu huu hapa bila kunawa. Leo twende sambamba sasa, ni sehemu ya 5. Sasa hali ya kijana bado ilikuwa haijapendeza sana, kijana ambaye anamuita Simi Sao. Sasa wakati bado amelala hapa, alijikuta matukio yale yaliyotokea kipindi cha nyuma au siku zilizopita za karibuni. Maskini wa Mungu akajikuta anamtoa katika moshi na kupumzika. Sasa anashtuka, lakini hali yake sio nzuri pia. Bado mwili unamuwasha, bado mwili una maumivu yasiyokuwa ya kawaida, mwili umechanganyikana na vitu mbalimbali. Jaribu kujipapasa na kushika na anakutana na vidonda tu kwenye mwili wake, kiasi kwamba haamini sasa kwa nini inakuwa hivi. Alipo hapa fahamu ni wapi. Alichokifanya sasa yeye ni kuamka. Cheki hivyo vidonda mzee. Yaani aisee, hiyo dawa ilikuwa ni hewa moja chafu sana. Hali yake sio rafiki, alijaribu kujikokota kokota, lakini hana nguvu. Anataka kutoka nje.
慢点啊！
Katoka nje, shughuli mbalimbali zilizidi kuendelea, hususan kuna vijana walikuwa wanateka maji kutoka sehemu nyingine kuleta hapa hivi. Kijana ambaye anaitwa alikuwa anahusika moja kwa moja katika swala hili ambayo wanamuita Hobeyu.
哎，是啊，是啊，这，
Yuko na rafiki yake.
快把他扶进。
Sasa shangaa anajiuliza jamaa anaenda wapi? Jamaa akawasukuma.
哎呀，
Anataka maji. Ingia moja kwa moja kwenye hii pipa mzee.
哎呀，这可是，
Lazima sinogaje maji yote hayo wewe? Hey? Sasa amejikuta sasa ameamsha mazimu mzee.
你快去，
Ukimixi vidonda na maji, mzee ni mambo nyingine.
你说你望湖船喝酒去了吗？你去望，快去！
Tunafanya kitu gani? Wewe njoo tumtoe humu. Jamaa sana anasikia maumivu ya hatari.
哦，有你好瞧的，
Sio mwasho tena. Vile vidonda vimeroana maji.
来吧！哎，你还喝？你不嫌脏啊？
Mambo usinywe hayo maji bwana.
都替你。
Maji machafu eti. Jamaa kazama tena.
诸位，我先走一步，告辞。
好好，不送，您请。
Sasa kwa wakati huo ndo alikuwa anaondoka mzee mkubwa anaitwa Chuela.
黄包车。
Hatimaye yeye anaondoka na gari kwa sababu ni mtu ambaye maisha yake yako vizuri.
哦，
Ni mfanyabiashara mkubwa sana. Anamiliki bonge ya hoteli.
了。
Sasa wakati huo mzee mwenzangu ambaye sasa anamuita Mengiyo naye alipanda usafiri aina ya daladala. Sasa anaondoka namna hiyo. Walizidi kwa kwenyezana tu na kujua kabisa mambo lazima atakuwa vizuri. Mzee basi baada ya kutoka kule ilibidi kwenda kuonana na huyu mtu.
来，来来，
冯先生，今天不该你主持啊，你来干什么？
Kuna kitu gani?
跟你报个信。
Alisema kidogo kuna sehemu niliitwa. Lakini point iliyokuwepo imekupoint wewe. Sasa inahitaji uwe makini sana. Mzee kaja kumpenyezea ujumbe pamoja na kwamba kama atakwenda kule inabidi awe makini. Sasa kipindi hicho mzee Chuela akiwa hapa anaona mtoto wake Anakuja. Mtoto kamkuta baba anataka kutoka, baba akamuita mwanae. Hebu njoo. Ana wenge ni hatari, kilo 800.
你爹还能吃了你啊？
Hivyo vipi?
我怕爹把我给干点正经事儿。
Baba unaongelea nini? Mbona kimbia kimbia kama mtoto wakati wewe mtu mzima sasa?
爹，您说的正经事儿，我都不愿意干。
Sasa baba, kwani nimekosea kitu gani hapa?
不喜欢就不干了，
Sasa wewe ni mtoto, wewe una akili gani wewe?
就扔了。
Mtu mzima unakaa kama mjinga mjinga.
老爷，您叫我。
Sasa mheshimiwa wetu umeniita.
你把这个，
Kasema ndio, chukua ujumbe. Peleka kwa mzee ambaye anaitwa
这
Tonghia. Mpe huo ujumbe baba, wanamuita Baba Chuya.
徐总吧，
Yes, Chuya. Sasa jamaa kaunyakua ujumbe.
事儿嘛，
Anasema baba, kwa nini usiniagize mimi eti?
你去吧。哎，我可告诉你啊，这是日本人。
Anasema kwa sababu umesikia tu nataka ni mtume kwa Cheya. Sasa ole wako uende uchelewe kurudi.
回来！
Hebu rudi hapa.
哎呀，又好好走道。
Aya. Baba nini tena? Tembea vizuri.
这。
Oh. Ni dishi. Mungu wangu.
莫非
Huyu ni mtoto wangu kweli kwenye ndoa? Au I say. Ana majibu mzee mkubwa anamuita Chuwera. Sasa kipindi hicho mzee wa watu ambao wanamuita Menyu ndo alikuwa anafika maeneo ya nyumbani.
了？
出啥事儿了？
这么大一瓮，
Sasa nashangaa anapewa ripoti kwamba kijana alitoka, na alipotoka
哎呀，没把酒
alijaribu kumzuia lakini hakuelewa alifanya kitu gani. Anasema baada ya kutoka hatukujua wapi alikoelekea. Sasa ikabidi kutaka kujua kijana ameelekea wapi, kumbe alimbeba hatimaye kumleta ndani kwa mara nyingine tena.
这可不能怨我啊！大家都看见了。
Anasema kiukweli ametushangaza sana juu ya kile alichokionyesha.
什么税呀？这是
Sasa simulia kijana ambaye wanamuita Huseyu.
得有2斤，就这么用手捧着喝的，我都。
Hubeyu anamwambia kwamba huyu kijana atatusumbua sana kwa muda kwa sababu haelewi sasa. Ambaye hebu tulia. Mzee alivyokuwa jinsi mtu wa kujali, mzee ambaye sawa anamuita Mengyu alimfunika.
东家，您快看看，整整6 是，这都
Jamaa anamwambia mzee, angalia. Yeye baada ya kutoka hapo ndani alikimbilia kwenye hili gudulia saka amezama katika maji.
到了吧？
到了，不是？
Anasema mtu huyu sio mwehu wala sio chizi.
是啊。
Ana akili zake timamu.
行了，到了吧。
Endeleeni kumpa matibabu, hamna mjadala.
东家，
Mheshimiwa,
愣着干啥？到了吧？
nini hiki? Mbona namwamini sana huyu kijana? Kuna kitu gani?
山哥，倒啥呀？这不是给崇在德的酒吗？他能喝出啥？
Anasema mimi na wasiwasi huyu jamaa atakuwa amechizika kwa sababu mambo anayofanya kidogo mimi mwenyewe siyaelewi.
缺德，差距不算坑啊。
Kwa hiyo hamna lolote.
那不到，再给他封上。
不到，封上。
封。
好，好，来。
师姐，这个行，把这个倒下去，倒倒倒，没问题。哎，二丫，拿着，哎，快点！哎呦，
Ni nyumbani kwa kijana Cheya, kwa binti Cheya, kwao na Cheya. Sasa vijana ambao siku zote waga wanahusika katika mazoezi na michezo mbalimbali walikuwa katika sparring. Yuko jamaa mmoja anawaongoza wenzake wote.
没法交代啊！
哎，认怂了啊！
别老起哄啊！
你认怂了吧你？
Jamaa ambaye wanamtambua kwa jina la Songwa.
来，
怎么样？
Songwa sasa anajaribu kucheza mchezo na binti ambaye wanamuita Cheya. Binti ni mzuri sana. Jamaa akabaki anamcheka. Unamcheka nini? Pisheni hapa. Fanyeni mambo mengine. Hao wote wanaishi kama familia, lakini mara nyingi wamekuwa wakitegemea kipato kutokana na michezo ambayo huonesha kila siku katika maonesho mbalimbali.
天哪！
Asa jamaa akamwambia, mbona muda wote unakuwa jamaa wangu eleweki? Huyu binti wangu unamzimikia, unampendaga, unashindwa kumwambia mpaka leo na kuvuruga vuruga na kutupa chini hapo.
哦，别，时
Acha mambo yako bwana. Jiongeze baba.
间长了，
Ushatokea fara mwingine kwa dakika kupindua eti.
是不是？
Utamuita shemeji.
Hey, fanya hivyo.
去呀，
Wacha kumuogopa.
快去！
Nenda kasema hata kwa baba yako kumwambia wewe unataka kuoa huyu binti basi. Hayo ni mawazo yake jamaa, anataka kumshawishi mwenzake afanye hivyo. Sasa kumbe siku hiyo jamaa yako ambaye wanamuita Mere Chango
你告诉我，杂耍那些人哪儿去了？
好像到城。
anasema hivi, ni wapi anakopatikana yule binti ambaye anaitwa Cheya na baba yake na familia yake ujumla? Akasema hatuko mbali, tumekaribia kwa wale wana michezo. Sasa jamaa kumbuka ametumwa kuja kuleta ujumbe kwa huyo mzee baba yake na Cheya. Mzee alikuwepo na kikombe kake fulani kare ni kadhabu. Lakini akiwa hapa muda huo sasa alikuwa anaingia kijana wake ambaye anaitwa Songwa. Fika kwanza akapiga goti.
刘奎，怎么了？
Songwa, nini tatizo?
出什么事？
Ongea.
我喜欢凤姑，我想娶。
Samani baba. Maana nitakuwa nakukosea mwalimu wangu. Nisamehe.
哎呀，这个以后再说。
Haya. Tatizo nini? Ongea.
打小您就收留我了。
Anasema ni kuhusu binti yako.
我知道，刘奎，现在先不说这个，
Ah. Sasa mimi nifanye nini?
我在想别的事儿。这个以后。
Ile ni binti yangu, siwezi kumuingilia kwenye maamuzi. Wewe kama kuna shughuli zingine ambazo zinaendelea mimi sifahamu, basi endelea, lakini mimi siwezi kusema lolote juu ya hilo. Mzee amelikatisha hilo jambo mapema sana. Ila kijana akafikisha ujumbe kwa yeye, anamhitaji sana yule binti kuwa naye katika mahusiano, pamoja na kwamba amekuwepo muda mrefu hapa nyumbani akiishi kwao na binti ambaye wanamuita Cheia pamoja na wenzake wote. Mzee sasa hapa ndani katika kile kiboksi chake alikuwepo na kikombe fulani ambacho ni cha dhahabu. Anakipenda sana ambacho aliwahi kukipataga siku moja katika mashindano yake ya michezo ambayo huiendesha mpaka sasa.
哎呀，别练了，别练了，吃饭了，吃饭了啊！来来来，快点！
Basi kipindi hicho ulikuwa ni muda wa kupata msosi vijana atoke katika mazoezi.
哎，大师兄，
Babako amenuna na kwambia hajasikilizwa na mzee.
我不吃。
Ambaye sasa njoo ule. Haelewi kitu.
他怎么了？
哎呀，小气鬼，挨了摔了还生气了。去，给他拿俩酱萝卜。
好嘞。
Muda huo sasa alikuwa anaingia mzee wa wengi bwana Mere Chango.
你看那缺魂的。
Nani huyo?
哎呦喂！
Hii.
哎，玩的，过来！
Hey. Nini tatizo? Hebu njoo. Haki ya Mungu na kujeti. Sasa jamaa anampenda manzini hatari eti. Hebu funga breki.
你这地儿也太难找了。
Hey, kumbe unaishi hapa?
难找你也，你来干啥来了？
Ndio. Nini shida?
哦，我知道了。
Nadhani mnamkumbuka huyu jamaa siku zile alikuwa anamwaga hela. Watu wote wakawa wamekumbushana sasa wakawa wanacheka.
再给你一个。
我就是过来瞅瞅你。
哎呀，还真是个缺魂。这本爷是你想瞅就瞅的啊？赵大洋，
啊，有有有，我这次从家门出来没带多少，下次我多给你拿点啊。
缺魂。呀嘿，你还真给呀！哪儿来哪儿去，等我滚吧。
Anasema nadhani huna point yote ya maana, hebu naomba utupishe hapa. Jamaa akasema hapana. Jamani.
仙女，
Okay, ni busu basi. Jamaa akapigwa teke ya nyuma nyuma na jamaa anaitwa wamuite Songwa.
砸你我他妈抽！
Wewe Faru, naomba busu ya nini wewe?
大师兄，你还
Sasa mbona kwa hivyo Songwa?
哎，你护着他干啥呀？
Wewe shetani kwa nini anataka kukuomba busu?
哎呀，
Sasa kwa unamjui akili yake huyu.
这也不像。
Akili yake huyu mbovu eti.
滚蛋！
Tamwasha kibao mimi.
拉倒！
Nataka kukuletea mazoea ya karibu karibu hapa.
你总跟他扯什么？
Tamfundisha adabu.
我干嘛要胡？
Akasema tafadhali hebu acha ukorofi Songwa. Mbona kwa hivyo?
怎么没有啊？咱们俩是前世的姻缘。
Akasema Fara anaonea wivu eti. Mi handsome kuliko yeye. Jamaa akamvaa.
哎，别别别别，两国交战
Babu, unamaliza kitu cha gharama.
住手！
Kuna kitu nimetuma kuleta. Oh, anyie. Jamani anatoa ile barua.
刚才说什么？
Vipi wewe?
两国开始，
Nini shida?
啊！
你是来下战书的？
Umeleta shali eh? Akasema hapana. Kuna barua hii hapa nimeagizwa kuleta na mzee wangu.
哎，大师兄，
Sasa mwana anatamani kumura hata kibao jamaa kwa sababu ana kejeli nyingi.
国际园去打。
Nasema tulia bwana, tusikilize ujumbe uliokuja ni wa nini.
就是啊，
哎，小伙子，你那个什么，那个，
逍遥派。
对，逍遥派，昨儿个不是已经输了吗？咋的啦？不服气呀？
啊不，不是我们逍遥派，是日本人。
Sasa alipojaribu kusoma ule ujumbe, Ndipo alipoweza kutoa jibu kwa timu yake kwamba hawa wote wanatakiwa kwenda kushiriki katika mchezo ambao umeandaliwa.
请
Mchezo ule utakuwa ni mchezo wenye faida kubwa sana, kiasi kwamba atakayeshindana naye atakuwa ameweka ule upanga wa dhahabu, ina maana kwamba ndiye mzee ambaye anaitwa Tongha, babake na binti ambaye anaitwa Cheya, atakwenda kupambana na huyu jamaa ambaye anaitwa Bango katika michezo.
我把班的镇班之宝这一
Kwa atakayefanikiwa kushinda basi atachukua kinyang'anyiro cha mwenzake. Kumbuka huyo mzee ndani yake ametunza gold moja, kikombe cha dhahabu ambacho kilichukua katika mashindano fulani hivi. Kwa akishindwa lazima kirudi katika mikono ya yule jamaa ambaye anaitwa Bango.
长生活
Lakini akishinda basi yeye atabahatika kuchukua ule upanga wa dhahabu.
不打。
Ndio hivyo sasa, anaamua kuiandaa timu yake vizuri.
出来，不信赢不了他东阳小王。
Vijana nakula kiapo, wanasema wako pamoja zaidi, watashirikiana pamoja na kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitakachoweza kugonga mwamba.
可别怪师傅我不讲情面。
Anasema sasa cha msingi ni kukazieni mazoezi kwa siku ya leo, manake zoezi lenyewe litafanyika siku ya kesho. Kwa hiyo ilikuwa ni bonge ya tamasha mzee. Watu walilipa kiingilio cha kutosha, tiketi zilikatishwa nyingi. Ilikuwa ni bonge ya show mzee. Lakini hii show ni show kama show, lakini sasa show hii imeandaliwa kwa mambo mengi sana kwa sababu imesimamiwa na Mjapani.
众位，今天是国际员打擂的最后
Sasa alikuwepo kama Master of Ceremony, yani MC.
手擂
Ni mtu mmoja ambaye wanamuita Mengyu.
要的规矩。
Anasema jamani, siku ya leo mchezo utakaokuwepo utakuwa ni mchezo wa kupambana. Sio wa kupigana kwa ngumi, bali ni kuziana uwezo.
这五个
Atakayefanikiwa kushinda atachukua zaidi kutoka upande wa pili na kwake atakuwa nazo mbili. Kwa hiyo mzee yuko pamoja na timu yake.
日子，两年
Alafu kipindi hicho mzee mkubwa bwana Obango na yeye na timu yake hapo.
这宝物，华勇班拿当一次的
Sasa labda kila mmoja angesogea kuweza kujitambulisha na kundi lake, alafu baada hapo atuoneshe alichokuwa amekileta kama kinyang'anyiro, kikafunuliwa kile kikombe cha dhahabu mzee. Kwa hiyo sasa huyu Obango akishinda anang'oka na hiki kikombe cha dhahabu mzee.
大和的是，
Yes. Mzee ambaye ni MC anasema upande wa pili tunategemea zawadi gani? Ukaleo tule upanga mzee. Upanga wote ni marumaru.
哎呦，
Sema hii ni bonge ya kitu hii.
两样宝物均归
Sasa nadhani makundi ni mawili tu na tutaanza moja kwa moja katika zoezi namba 1.
谁说为止。
Yaani kila mmoja atatoa zoezi mwenzake atalijibu. Kila mmoja atatoa zoezi mwenzake atalijibu. Yeyote atakayeshindwa kujibu hilo zoezi zaidi ya mara mbili, basi huyo atakuwa ameshindwa.
各班班主石井先生，华勇班班主侯昌盛先生，话
Basi mzee anasema nadhani tuko sambamba na kila mmoja atakuwa amenielewa kwa kile ambacho nimekimaanisha. Sasa watie saini. Mzee alikuja kusaini kama kawaida. Kwa hiyo yuko tayari kwa kile ambacho kitakachotokea mbele yake. Iwe kufa, iwe kufanya nini, lakini mchezo utachezwa tu.
打擂开始。
Hatimaye sasa raundi ya kwanza inapaswa kuanza. Sasa Chuela na mwanae kipenzi wote ni saa mbovu mele changu. Kijana ambaye anaitwa Songwa anakumbana na njemba moja atanapambana juu ya meza hapo. Atakaye bahatika kudondoka basi ataidondosha timu yake. Shughuli ilikuwa ni hivi.
混蛋！
第一回合，华勇班胜。
你是谁啊？
我是明山，
Okay, sasa tukawa tunazidi kusonga mbele kule mambo yakizidi kuendelea. Leo jamaa anapata fahamu, ananyanyuka akijisikia vizuri kabisa. Sasa alitaka kujua mzee Mengyu yuko wapi aliyemsaidia mpaka sasa yuko hapa.
宝
宝弟，
Anasema kwamba mtu huyu ameenda kwenye tamasha, kuna tamasha linaendelea siku ya leo. Mkoa wa Japani ambaye wanamuita Obango. Basi aliandaa tamasha siku ya leo.
不养，
Jamaa kweli akisha anajipapasa, ona kabisa hali yake inakuwa bomba.
让养的
Lakini kitu ambacho kinamshangaza ni kusikia eti mzee ameenda kwenye tamasha.
一台好，
Na tamasha hilo eti limeandaliwa na Wajapani.
有，
Anasema nataka niondoke kwenda kumuona.
Tafadhali.
别想，
Akasema huwezi kutoka, hali yako bado sio nzuri eti.
天一
Wewe unabidi kuendelea kuwepo hapo ili kusudi kupata matibabu. Kipindi hicho michezo ilizidi kuendelea mzee. Michezo ya hatari.
仙女，凤凰仙女。
Sasa jamaa yako na miwani yake anapiga kelele kusudi aonekane kwa binti.
二回合，
Sasa mzee wa kazi ambaye anaitwa Mengyu alitangaza.
爱上
Akasema bado hajapata mshindi. Sasa tunakwenda katika nafasi ya tatu.
东家让我照看你啊。
Ambia tafadhali usije ukaondoka.
刚才不跟你说了吗？
Kumbuka utatuweka katika wakati mgumu sana. Sisi ndio tunakuangalia. Jamaa akaweka sawa na kiatu yake. Anataka kwenda kule kule kwenye tamasha kwa maana jua pengine ndio yale ambayo aliwahi kuwakuta yeye pamoja na familia yake ile.
国际园，日本人，我得走。多谢了。
哎，你甭走啊，东家回来我咋交代呀？
就跟他说，仙人铺龙战海，多
Yes. Jamaa alilazimisha kutoka. Lakini kipindi hicho sasa tazama alivyokuwa Mjapani alivyokuwa na matatizo. Ngome ikachomeka kwenye umeme, barubu zikachomeka, afu akashika ile waya ya moto ambayo inapenyeza waya kusudi kuwasha zile wanasema barubu zile. Jamaa zikawaka taratibu kabisa, kwa zingine ziko mdomoni na zingine zikiwa kwenye nyingine ikiwa kwenye mdomo na zingine zikiwa katika mikono yake. Hapo ina maana kwamba yeye anapaisha moto, moto unapita. Baada hapo aliingia kijana kutoka katika upande wa pili katika kundi la mzee mkubwa, yani kundi la binti ambaye anaitwa Chenya. Kajikuta maskini anaongezewa spidi na huyu Mjapani kwa makusudi kabisa, ili kusudi apigwe shoti za kutosha. Hatimaye kijana anakata moto mzee.
怎么了？怎么回事啊？你就没事吧？你
Walizidi kumuita lakini hali yake haikuwa rafiki sana. Sasa inaonekana Mchina ameferi.
回合，
Takiwa ni zoezi la pili ili linaonekana na kweli linamwendea mrama. Sasa kipindi hicho mzee wa kazi alikuwa anajaribu kutembea tembea kuja katika eneo. Sasa ni mchezo namba 3. Jamaa baada ya kuona binti anadaka zote ikabidi amtupie nyoka mzee. Anadaka na kutana nyoka. Sasa kazimwaga zile kete, inaonekana tayari ameshindwa. Watu wanasema ni mchezo gani wa kuchitiana huo bwana? Mchezo aina gani huo?
回合，大河般生。
Anasema hii haijaenda sawa kabisa hii. Pamoja na kuwa umeshinda.
怎么走路呢？
We mpuzi hivyo ni? Jamaa kamsaidia kunyanyua pikipiki. Hajakaa sawa. Baba akaichukua baskeli yake. Maana anamletea habari za kijinga kijinga, anamuomba zamani lakini haelewi.
也并没有说。
Haya akatoa basi sifahamu kama ataweza kuwahi. Katika upande wa pili mambo yalizidi kuendelea.
我听说，
Jamaa sasa inaonekana ameshinda.
您的
Lakini bado nafasi ni moja tu ya kukutana vinara wenyewe wawili.
对吗？
Sasa naomba nafasi.
那么第五个
Nataka tuoneshane uwezo mimi na wewe, atakayefanikiwa basi ndiye atakayekuwa ameamua matokeo ya leo.
如何呀？
Ya kama uko tayari sogea kwenye uwanja.
第五个回合将决定本次大
Anasema sasa ni pambano la Obango sambamba kabisa.
华勇班
Na huyu mtu anaitwa Tuha.
神龙入海。
Ni pambano la heli la usalama, hatutahitaji vita yoyote. Lakini wakati ambayo sasa inakaribishwa, mzee alikuwa na panga zake ambazo panga hizi mara nyingi huwaga zinakuwa fake.
请等主，
Sasa Mjapani akaziomba. Mzee mkubwa na Obango. Ni panga fulani ambao ukikunja inakunjika.
这
Kwa hiyo ni panga ya maigizo.
分明就是
Sasa babako anasema ase, unawezaje kuchezea vitu kama hivi kama maigizo?
白日的
Kwani usichezee kitu OG?
历朝历代用的都是这种。
Anasema huu ni mchezo. Kama mchezo huwezi kutumia vitu ambavyo ni vya kweli, kumbuka.
拿来，
Akasema sababu unaomba panga. Jamaa akachukua panga OG yenyewe mzee. Sasa ijulikane upanga anataka kuutumia nini.
大家请。
Ambaye niangalie kwa makini mimi.
嗨，哎呦，好好好好，
Ule upango na makari ya hatari, ukakata ile panga ambayo huyu babake na Chea Alikuwa ameandaa kwa ajili ya kufanyia mazingaombo yake.
开了
是把这把真
Jamaa akasema kama kweli huyu ni mtu mwenye uwezo mkubwa na ana uwezo wa kula upanga kama jinsi ambavyo yeye anavyosema kuuzamisha katika tumbo lake kupitia mdomoni.
的话，
Sasa mimi namkabidhi upanga huu nione uwezo wake upo wapi.
这场比赛
Sijui kama uko tayari nikukabidhi.
赢的，
Watu walijaribu kunena, lakini jamaa akasema haina haja ya kudiskasi, mimi nipo tayari.
甭商量了，难多了。石井先生，
Nina uwezo wa kumalizia upanga huu katika mwili wangu bila wasiwasi wowote ule, pamoja na kwamba wakati tunafanya mazoezi kupitia panga za maigizo na za plastiki,
那就是江湖中光明磊落。如果我也把这把刀
hakuna kitu ambacho nachoweza ukihofia kwa upande wangu, na maana kwamba kila kitu kiko sawa. Sasa mzee anajikuta anataka kula ule upanga mzee. Jamaa akasema aisee, master usifanye kitu kama hicho.
的活
Mimi anasema baba, tafadhali, umekosa kitu gani?
袋子。
Huu ni upanga ambao unaweza kuukata tu ukilazimisha.
上了，现在
Akasema tumeshakubaliana kufanya ushindani, kwa hiyo sipasi kurudi nyuma na kumpa nafasi adui yangu anishinde.
之前，
Haya, kama ni hivyo hamna shida. Panga hii hapa, tuendelee.
这场比赛
Tena itakuwa ndo uhuru.
不用白赢。好，君子一言，驷马难追。
Kipindi hicho sasa mzee mkubwa ndo alikuwa anakuja. Jaribu kusoma soma nembo, hatimaye anapata moja kwa moja ukumbi huu.
让我进去，
Unalindwa na maaskari mzee.
没有票滚一边，
Anasema huwezi kuingia kwa sababu una tiketi eti.
换一张票去。
Anasema nataka tu ningie dakika moja nikamwone mtu.
崇老
Wewe mtu anaingia mtu mwenye tiketi bwana. Una tiketi utaingiaje?
洋车，
Sasa jamaa anataka kwenda kuwasanua kule. Mzee ndo muda huo maskini Mungu anaanza kula ule upanga. Yaani ule upanga anauchomeka. Yaani si nikwambie vipi?
哎，那谁那是？
Anaupitishia mdomoni wake mpaka uishemo. Jamaa akachumpa afu akachumpia ndani. Anataka kwenda kuwasanua. Ndio anawakuta watu wako juu kwenye stage wanafanya mazoezi, akagundua maskini wa Mungu anaweza akamkosa huyu mzee. Kumbuka hii ndio familia ambayo alitakiwa kuja kuona nao kwa muda mrefu kabisa, na ndio aliagizwa kuja kuiona ile familia na kuja kuiokoa. Ndio anakuja kukutana nao siku ya leo ikiwa katika mtihani mgumu. Sasa itakuwaje? Sasa jamaa kuja kumcheka, anagundua mpuzi ndio mwenyewe huyu mshenzi huyu. Akatupa kwanza, akamtupia glasi kikombe hiyo, jamaa karudi akachumpa hapa, akamfuata mpuzi. Watu wakahisi kama vile jamaa mbona anakuja kuharibu show. Kumbuka kadhaa wamfahamu. Wakati babake na binti Chea, yeye alizidi kula ule upanga maskini wa Mungu, kuchomeka tumboni kwake. Sasa jamaa wangu ana wenge mzee Chelewe Chango aleta balaa. Anamwambia usifanye hivyo mzee. Lakini binti anazuia kwa sababu ni mchezo umeshaandaliwa tayari na kuna kinyang'anyiro pale. Inabidi atulie hivyo hivyo. Lakini hatari juu ya maisha ya mzee ambaye anamuita Tong Ha. Anazidi kuchomeka ule upanga. Sasa jamaa anamzuia Shivo. Jamaa akampiga akajikuta anaenda kumkandamizia ule upanga maskini wa Mungu. Umeiona hiyo? Ametupa kitu fulani, jamaa akajikuta anaenda kumkandamizia ule upanga juu. Sasa akajikuta ule upanga unaingia bila mistake, umeingia kwa mistake. Akajikuta anamchoma. Kamkatakata mre mzee. Sasa jamaa anahusishwa katika mauaji. Kamuua mzee bila ya kutarajia. Sasa kosi la binti Shahidi na mwandama na kosi la Wajapani. Upanga unachomolewa, jamaa anasepa mzee. Akajikuta amejizolea msalaba. Unadhani itakuwaje? Hiyo ni sehemu ya 5, sehemu ya 6 itakuwaje? Ni kusihi kwamba usikose. Yes, kuifuatilia. Yes, mambo amekuja kwa ajili ya kusaidia, lakini bahati mbaya amechitiwa mzee. Amejikuta ule upanga na ushindilia mdomoni kwa mzee mkubwa, babake na Cheya. Sasa hatimaye amemchoma. Kupona kwake sio rahisi, na kesi inamwangukia upande wake, kafanya mauaji, lakini upande wake alikuja kumsaidia asife mzee yule. Sasa sina la ziada. Episode ya 6 iko pembeni mwako na ikaribisha sambamba zaidi. Ni sauti ya DJ Shield the Principal from Tamil Nadu. Niseme bye bye.